Mambo mawili yametamatika vizuri. Sherehe yenu ya miaka 89 imekwenda vizuri, lakini pia ushindi kwenye mechi ngumu ugenini, sio rahisi kucheza na Tanzania Prison. Tuanzie hapo kwenye sherehe, imefanyika mkoani lakini wananchi wameitika. Ally Kamwe, wewe na kitengo chako cha habari kwa ujumla, mnajivunia kiasi gani namna ambavyo watu waliitika Mbeya?
Kwanza tuseme alhamdulillah, tumefika salama hapa Dar es Salaam kutokea Mbeya, na tuseme asante pia kwa kila mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Young Africans ambaye alikuja hapa Mbeya kuhakikisha anashiriki kwenye sherehe za miaka 89 ya klabu yetu. Haikuwa ni kwa ajili ya Mbeya peke yake, ilikuwa ni sherehe za kitaifa. Kwa hiyo kuna wanachama walitoka Songea, walitoka Dodoma, walitoka Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti kuja kushiriki kwenye sherehe zile. Tuseme asante na tuwaambie sherehe zile zimefana na zimefana kwa sababu yao. Lakini la pili, tuwashukuru sana wachezaji wetu, wameweza kupambana kuhakikisha siku ya kilele cha miaka 89 ya Young Africans tumeondoka pia na pointi 3. Haikuwa rahisi kama nilivyosema, mechi ilikuwa ngumu na tulipata changamoto ile ya kupata red card, mechi kidogo ikabadilika kabisa, lakini kutokana na uzoefu wa wachezaji wetu, experience ambayo wako nayo, quality, tunaweza kubakia mchezoni na tukaondoka na point 3. Kwa hiyo ni la muhimu hilo, na nimetoka kuambia wana Yanga jana kwamba sasa hivi tunapoelekea huku, ligi inapoelekea huku, tusiingie kwenye pressure za watu wasiotakia mema klabu yetu. Focus kubwa hapa ni tafute pointi 3. Watu sasa hivi wanaifanya Yanga kama Man City hivi. Haitakiwi Yanga kucheza kumfunga mtu goli moja, kumfunga goli ngapi. Hizi pressure tukizivaa na sisi zitatutoa mchezoni. Tu focus na point 3 ndio kitu muhimu. Na hata mwisho wa msimu hakutakuwa na bingwa ambaye kamfunga mtu magoli mengi. Kutakuwa na bingwa ambaye ame point nyingi kuliko wenzake. Kwa hiyo tu focus tutafuta point 3 na naamini inshallah tuna mechi nyingi ya back to back za away. Tumetoka kucheza Mbeya, tuna mechi na KMC itapigwa Morogoro. Baada ya hapo tuna mechi ya kimataifa, tutakuwa tena away kucheza na Namungo. Kwa hiyo ukaona kuna mechi nyingi zimefuatana ambazo ni ngumu na nyingi ni za away. Kwa hiyo tukifocus point 3, tukashirikiana, tutachukua ubingwa inshallah.
KMC tumeona wakitumia uwanja wa Dar es Salaam hapa kwa ajili ya mchezo wao wa nyumbani, lakini safari hii kwenye mchezo wetu tunaona wamehamisha, wamepeleka Morogoro. Labda wanaamini kwa sababu ya viwanja vya mkoani kama inavyoaminika kwamba ni ngumu kuchukua alama. Kwenu nyinyi labda inawapa ugumu au hofu kuelekea mchezo huo wa KMC?
Hapana, ni haki yao kikanuni kutafuta uwanja. Kwa hiyo wao wanajua wanataka zaidi. Sisi Young Africans kwenye nchi hii, kwenye kila uwanja, kwenye kila nchi tukienda, tuna uwezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo naamini hata wangeipeleka hii mechi mkoa mwingine wowote tofauti na Morogoro, basi sisi focus yetu ingebakia kutafuta alama 3. Tutakwenda Morogoro inshallah, tutapambana nao na tutaondoka na point 3 kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Ali, matamanio makubwa ya watu wengi wana Yanga kusikia taarifa kuhusiana na wachezaji ambao walichelewa kutoka kule AFCON. Stephane Aziz tumemwona hapa akiwa anapita, lakini hatujamuona golikipa Djigui Diarra.
Diarra tayari ameshawasili Dar es Salaam. Yupo tayari Dar es Salaam.
Kwa hiyo yawezekana kwenye mchezo kesho kutwa kutokana na mahitaji ya mwalimu akawepo.
Yes, yupo tayari Dar es Salaam, timu imewasili hapa, atakutana na technical staff, walimu wataangalia kama atakuwa anafaa kutumika, atatumika inshallah. Lakini yupo tayari Dar es Salaam.
Umepita huko mtandaoni kidogo lakini
Hapa mimi nimeshuka hapa sasa, bila mtandao wote ndugu yangu.
Kwa hujapitia pitia huko kabisa.
Hujapita, kuna nini? Kuna nini? Uliza maswali, unaona nini?
Mayele ana trendi.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Mayele analalamika kwamba Watanzania.
Hamna maswali. Mchana mwema bwana.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.